Anamwambia walau aradu lkhuruj, kama wanafiki wangelitaka kweli kutoka ili waambatane na wewe kwenda katika vita vya Tabuk, la aaddu lahu uddata, lazima wangeliandaa maandalizi maalum na kabambe ili waweze kuongozana na wewe. Kwa kuto kuonekana maandalizi kupitia upande wao, hiyo ni ishara ya kufahamisha kwamba wao hawakuwa na nia na madhumuni ya kutoka. Jambo la pili, kariha Allahum bi'athahum, Allah tabaraka wa taala amechukia kutoka kwao, hakutaka Mungu watoke. Fathabbatahum, ndiyo maana Allah akawatia uzito, na walipokuleta nyudhuru zao za uongo wakaambiwa na Bwana Mtume, uquudu ma'al qa'idin, kaeni pamoja na wenye kukaa nyumbani, kama vile wanawake, watoto na wagonjwa. Allah tabaraka wa taala akaendelea kutoa ufafanuzi, akatwambia lau kharaju fikum, wanafiki lau wangelitoka miongoni mwenu, ma zadukum illa khabala, wasingelikuzidishieni chochote waumini isipokuwa wangelizidisha shari, wakaleta fitna, ikawa watu hawana maelewano na kadhalika. Wala awdha'u khilalakum, na wangeliweka maneno na chokochoko baina yenu, kwa sababu wanafiki siku zote yabghuna kumul fitnata, wanawatakieni fitna. Wafikum sammauna lahum, na katika nyinyi waumini wapo waumini ambao imani zao bado zingali dhaifu, wanawasikiliza sana wanafiki. Wallahu alimun bidhalimin, Mungu anawajua madhalimu. Miongoni mwao ni wanafiki ambao Mwenyezi Mungu hakutaka watoke pamoja na nyinyi. Tukamalizia aya inayosema laqad ibtaghau alfitnata min qablu, wanafiki wametaka kuleta fitna baina yenu Waislamu hata kabla ya safari ya Tabuk. Waqallabu laka al-umura, wamepanga mipango ya uadui dhidi yako Muhammadi, hata jaa alhaqu, mpaka ikaja haki, wa dhahara amru llahi, na ikadhihiri dini ya Mungu, wa hum karihun, yanatokea hayo hali ya kuwa wao wakiwa wamechukia. Hapa ndipo tulikuwa tumesimama katika darasa lililotangulia. Kwa hivyo Allah akiendelea kuzielezea sifa za wanafiki anasema, wa minhum, miongoni mwa hao wanafiki, man yaqul, yuko mnafiki anasema, idhalli, na kuomba Muhammad uniruhusu mimi nisiende vitani. Idhalli, na kuomba uniruhusu nisiende vitani. Wala taftini, wala na kuomba usije ukanifitinisha Kwa kunitaka lazima niende vitani. Allah anamwambia mtume wake huyo aliyekuja kusema maneno haya, ala, zingatieni na zindukeni, fil fitnati, katika hiyo fitna wanayoitahadhari, sakatu, tayari wameshaanguka humo ndani yake. Wa inna jahannama, na hakika ya moto wa jahannam, la muhitatun bil kafirin, moto wa jahannam umewazunguka makafiri. Moto wa jahannam umewazunguka makafiri. Tafsiri anatuambia Shekhe Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi, wa minhum, miongoni mwa wanafiki, man yaqul, yuko yule anayesema, idhan li, na kuomba unipe ruhusa, na kuomba unipe idhini ya kutokwenda vitani, wala taftini, wala usinifitini kwa kunilazimisha niende huko. Aiwa min haulai lmunafiqina, na katika jumla ya hawa wanafiki, man, yuko mtu ambaye yakulu laka, anasema kukwambia Muhammad. Anakwambia nini Muhammad mnafiki huyo? Ya Muhammad, ewe Muhammad, idhan li, naomba uniruhusu mimi fil qu'udi, nibaki nyumbani nisiende vitani, wala taftini, wala usinifitinishe, bisababi al-amri bil khuruji, kwa sababu ya kuniamrisha nitoke. Haya ni maneno aliyoyasema mmoja wa wanafiki. Ukija katika sababu nuzuli, anasema muandishi wa sababu nuzuli, lamma arada sallallahu alayhi wasallam alkhuruja, alipotaka Bwana Mtume kutoka ila Tabuk, kuelekea Tabuk, qala liljaddi ibni Qaisi, alimwambia mtu mmoja anaitwa Jaddi ibni Qaisi, wa kana munafiqan, na huyo bwana kimsingi alikuwa mnafiki. Alimwambia, ya aba Wahabin, ewe baba wa Wahab, hal laka fi jiladi bani al-asfar, utakuwa pamoja na sisi kwa kwenda kupambana na kuwafukuza Bani al-Asfar. Kwa maana anakusudia Ar-Rum, hawa ni Warum. Tattakhidh minhum sararia wa wasfaa, utakapokwenda huko kwa taufiki ya Allah utajifanyia kutokana na wao masuria. Maana yake utapata wanawake ambao watakuwa mateka na wewe utawazalisha, utawafanya masuria. Faqal, akasema huyo aliyoambiwa maneno haya na Bwana Mtume ambaye anaitwa Al-Jallad, anaitwa Aljiddu ibnu Qaisi. Faqala, akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, laqad arafa qaumi, watu wangu mimi wanajua, anni, kwamba mimi mughramun bin nisai, mimi sijiwezi kwa wanawake, mimi ni mgonjwa sana kwa wanawake. Wa inni akhsha, na mimi ninaogopea, in raaitu banil asfar, nikiwaona hawa banil asfar, alla asbira anhunna, kwamba mimi sitaweza kuvumilia Nikawaacha wanawake hao nitakuja kufitinika. Hivyo basi, fala taftinni, usinifitini kwa kwenda huko. Wa adhalli fil qu'udi, mimi niruhusu nibaki hapa. Wa uinuka bimali, lakini mimi nitakupa chochote katika mali ili kikasaidie. Fa'arada anhu nabiyu, Mtume akampuuza. Wakala, bali alimwambia tu, kad adhintu laka, nimeshakuruhusu baki nyumbani na wala sitaki chochote katika msaada wa kipesa. Ndiyo Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, wa minhum, miongoni mwa wanafiki. Wanafiki wana sifa nyingi. Miongoni mwa wanafiki man yaqulu idhanli, naomba uniruhusu nisiende vitani, wala taftinni, usije ukanifitinisha ya Muhammad, niache nibaki nyumbani. Maelezo kama hayo ameyasema Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wakati anaitafsiri aya hii. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake na waumini kwa jumla, ala, zindukeni waumini, fil fitnati, katika hiyo fitna wanayochelea, kama watakwenda vitani watafitinika, sakatu, ndiyo tayari wameanguka ndani yake. Wa inna jahannama, na hakika ya jahannam, la muhitun bil kafirin, jahannam imewazunguka makafiri, imewazunguka makafiri. Ai ala innahum qad sakatu fi aini lfitnati, tayari wameanguka katika aini ya fitna. Fima aradu lfirara minhu, katika lile jambo ambalo walikusudia wakimbie. Bal fima huwa a'dham, bali wameanguka katika fitna iliyokubwa zaidi. Wa hiya fitnatu takhallufi anil jihadi, fitna yenyewe ni ya kubaki nyuma kuto kwenda katika jihadi, lakini wadhuhuri kufurihim wa nifaqihim, hal kadhalika imeshadhihiri ukafiri wao na umeshadhihiri unafiki wao. Wa inna jahannama, na hakika ya moto wa jahannam, la muhitatun bil kafirin, jahannam wallahi imewazunguka makafiri. Ay la mafarra lahum minha, makafiri hawana njia ya kuikimbia jahannam. La mafarra lahum minha, makafiri hawana njia ya kuikimbia jahannam. Liannaha, kwa sababu jahannam muhitatun bihim, tayari imeshawawekea uzio, imewazunguka min kulli janibin, kila upande. Ihatata siwari, kama vile unavyoona bangili mkononi ikauzunguka mkono bilmisam, basi na moto wa jahannam umewazunguka makafiri, hawawezi kutoka ndani yake. Wafihi waidun shadidun, na katika maneno haya kuna makamio makubwa. Moto wa jahannam tayari umewazunguka makafiri, na makafiri ni kila mtu ambaye hakukiri shahada ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu na hakumuamini mtume wa mwisho Mtume Muhammad na hakuiamini Qur'ani aliyoiteremsha Mwenyezi Mungu, huyo atakuwa kafiri. Yoyote anayekwenda kinyume Na imani aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Hata kama watu watajita majina mengine, majina ambayo hayaonyeshi moja kwa moja kwamba wao ni makafiri, lakini mtu yoyote ambaye hajaukubali Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki, hajakubali kuwa Allah hana mshirika, hajakubali kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa haki na wa mwisho, muache ajiite majina atakayojiita. Awe mtukufu, mwache ajiite. Ameokoka, mwache ajiite. Ajiite msafi, mwache ajiite. Ajiite wa mbinguni, mwache ajiite. Lakini kama yeye hajawa Muislamu, huyo ni mtu wa motoni na motoni hatotoka. Subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina kafaru min ahli lkitabi wal mushrikina fi nari jahannama. Innal ladhina kafaru, wale waliokufuru, min ahli lkitabi, toka wale makafiri ambao huko kabla hawakuwa makafiri, waliteremshiwa vitabu, Mayahudi na Manaswara, wal mushirikina, na wale washirikina, makafiri wote hawa, fi nari jahannama, makazi yao wao ni katika moto wa Jahannam. Huko ndiko alikowaandalia makazi yao Mwenyezi Mungu makafiri. Na kama tulivyosema, kafiri ni mtu yoyote ambaye hakuutambua Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki. Hayo majina mengine, hayo madhehebu mengine, wacha watu wajiite, wacha watu waitane, wacha watu wajipambe nayo, wajitakase wao wenyewe wameokoka, wajifanye wao wenye heri, lakini maadamu sio Waislamu, hum finnari, hao ni katika moto wa Jahannam, khalidina fiha abada, na huko watakaa milele. Tayib, wa inna jahannama, na hakika ya Jahannam, la muhitatun bil kafirin, Jahannam imewazunguka makafiri, la mafarra lahum minha, hawana njia wala hawana mbinu za kuweza kuikimbia Jahannam, liannaha muhitatun bihim, kwani Jahannam imeshawazunguka min kulli janibin, kila upande, ihatata siwari bilmisam, kama vile unavyoona bangili ikazunguka katika kifundo cha mkono. Katika surati Lumaza, Subhanahu wa Ta'ala anasema, kalla, kwa hakika, la yumbadhanna fil hutama, makafiri watatupwa katika hutama. Wama adraka mal hutama, na nini kitakachokufahamisha hutama aliyoikusudia Mola wako? Anasema Allah, narullahi almuqada, hutama aliyeikusudia Mola wako ni moto wa Allah almuqada, moto uliochochewa na kukolezwa barabara, allati, moto ambao tataliu ala alafida, hata kama mtu ataukanyaga katika unyayo, lakini unakwenda kubabia katika moyo. Innaha alaihim musadatun, hakika ya hiyo Jahannam kwa makafiri itakuwa Jahannamu imedhibitiwa na wao wakiwa wamefungwa. Fi amadin mumaddada, Katika magogo ambayo yatakuwa yameegemezewa juu ya ile Jahannam, kufunika yale mafuniko ya Jahannam, ili ile Jahannam isiwe inapumua. Hivyo ndivyo anavyoizungumza Jahannam Mwenyezi Mungu kwa makafiri. Allah anaendelea kuzieleza sifa za wanafiki. Anasema in tusibka hasanatun, ikiwa wewe Muislamu utafikwa na jambo lolote la kheri. In tusibka hasanatun, ikiwa wewe Muislamu utafikwa na jambo lolote la kheri, tasuuhum, wanafiki liwa linawakera. Kwa nini Waislamu wamepata jambo hili? Alikuwa anazungumzwa Bwana Mtume katika aya hii, lakini kwa kuwa leo hatuko pamoja na Bwana Mtume hapa, ni Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe mmoja mmoja miongoni mwetu. Anatuambia in tusibka hasanatun, in tusibka hasanatun, ikiwa wewe utafikwa na kheri yoyote, tasuuhum, wao inawakera. Ai in tusibka fi ba'dhi alghazawati hasanatun, ikiwa utapata kheri yoyote katika vita vyovyote, sawaun sawasawa, kanat dhafran, ilikuwa kupata ushindi au ghanimatan, au kupata mapato ya vitani, yasuuhum dhalika, wanafiki hilo linawachukiza. Wa in tusibka musibatun, na ikiwa utafikwa na tatizo lolote na msiba wowote, yakulu, wanafiki wanasema qad akhadhna amrana, sisi tulichukua tahadhari yetu, min qablu, kabla ya watu kutoka kwenda vitani, tulifanya kila liwezekanalo ili tusiweze kwenda vitani, angalau tumefanikiwa, hatukwenda vitani yakatufika kama yaliyowafika waliokwenda vitani. Yani ikiwa Waislamu wametokezewa na mtihani kama ilivyotokea katika vita vya Uhudi, wao wanapongezana, wanasema sisi tulichukua tahadhari na kwa maana hiyo tukawa hatukwenda, ndiyo maana tukawa tuko salama. Tayib, hao ni wanafiki. Tunapopata jambo lolote la kheri, wao linawachukiza. Lakini wa in tusibka musibatun, ukifikwa na tatizo lolote, yaqulu, wanasema wanafiki, qad akhadhana amruna min qablu, sisi tulichukua tahadhari yetu kabla ya msafara kuanza, tulichukua tahadhari, leo ndiyo maana tuko salama. Aiwa in tusibka musibatun min nakabatin wa shiddatin, matatizo au hazimatin wa makruhin, kushindwa au jambo la kuchukiza, yafrahu bihi, wanafiki wanafurahi, wayaqulu, na wanasema qad ihtatana lianfusina wa akhadhna bilhadhari watayaqudhi, sisi tuliamka tukachukua tahadhari na kwa hivyo tukawa tuko salama. Falam nakhruju lilqitali min qablu, ikawa hatukutoka kwenda vitani kabla ya balaa hili lililotokea. Anasema Mwenyezi Mungu, wayatawallau, wanaondoka mbele yenu wanafiki, wahum farihun, ili hali wamefurahi kwa matatizo yaliyowafika waumini.
Wanaondoka wanafiki kutoka katika hadhara ya waumini baada ya waumini kufikwa na mitihani, wanaondoka hali ya kuwa wao wamefurahi. Hiyo ndiyo miongoni mwa sifa za wanafiki. Tunaweza tukajiona tuko wamoja, tunaweza tukajiona tunaipigania dini moja, tunaweza tukajiona kwamba sauti yetu ni moja, lakini linapotokea tatizo kwa mmoja wetu, wale wanafiki huwa wanatoka pembeni wakasema, mimi nilikuwa nikimuona tu, mimi nilikuwa nikimuangalia tu, mimi nilikuwa namtizama tu. Anaondoka hali ya kuwa ana furaha, lakini pengine wakati huo kiongozi wake katika dini ndiyo aliyefikwa na matatizo, yeye anaondoka hali ya kuwa amefurahi. Yalitokea miongoni mwa viongozi wa dini katika moja ya taifa fulani. Viongozi hao walikuwa wanapendwa sana kabla ya hayo matatizo yaliyowafika, lakini yalipokuja kuwafika matatizo, kundi la watu wengi liliwaacha mkono. Wengine wakasema sio mashehe, wengine wakasema wale hawakusoma, wengine wakasema hawakuwa na busara katika hilo taifa ambalo viongozi hao wa dini walifikwa na huo msiba. Wanasema hivi wanawazuoni wanapofikwa na matatizo, miongoni mwao katika sisi huwa tunawashambulia wale wanawazuoni wetu, lakini wakati wanaposomesha wale wanawazuoni huamini na kufikiri kwamba wale wote walionao ni katika wao. Lakini kinyume na hivyo, kama alivyotwambia Mwenyezi Mungu Subhana wakati anamzungumza mtume wake kule Madina kuhusu wanafiki, alimwambia wa mimman haulaka, katika hao wanafiki miongoni mwao wamekuzunguka Muhammadi, wako pembekezoni mwako Muhammadi, na hao ndipo unapofikwa na tatizo Muhammadi, wao wanafurahi.